Nasikia Bwana unaniita, nasikia Bwana unaniita, nichague mimi, nitakase Bwana, nichague mimi niwe wako, niwachunge kondoo wako. Nichague mimi, nitakase Bwana, nichague mimi niwe wako, niwachunge kondoo wako.
Upadirisho ni tukio la furaha linalowashirikisha watu wengi, pia kuhamasisha mito mbalimbali katika kanisa kama vile mito ya upadre, mito ya utawa na mito ya ndoa. Wito wa upadre sio wito wa kujiamulia, bali ni Kristo mwenyewe ndiye mwenye kuchagua wala wapendao ili waishi naye kwa karibu, kuiendeleza sadaka ya wokovu wa ulimwengu mpaka misho ya dahari. Mwashamu Almachius Vincent Rweyongeza, askofu wa Jimbo Katoliki Kayanga, anatualika kuwa watiifu kwa mapadre, pia wenye moyo wa kuiombea mito ya upadre na sio kuwa kikwazo katika utume wao. Mwashamu Rweyongeza amesema hayo wakati akitoa homilia wakati wa adhimisho la misa takatifu ya kutolea daraja takatifu ya upadre kwa Shemasi Renovatus Edward Kalemba katika parokia ya Mtakatifu Peter Claver Bugene, Jimbo Katoliki Kayanga.
Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tuimarishe imani yetu, jumuiya ndogo ndogo. Bila jumuiya maisha hayaendi. Siku hii ndiyo aliyoifanya Mungu, tutashangilia na kuifurahia. Zaburi ya 118 aya 24. Tumekuja kumshukuru Mungu kwa zawadi ya huyu aliye mbele yetu. Mtume Petro anatuasa akisema, na nukuu, ninawasihi mlichunge lile kundi la Mungu mlilokabidhiwa, mlitunze si kwa kulazimishwa au kwa kulazimika, bali kwa hiari kama atakavyo Mungu. Fanyeni kazi hiyo si kwa tamaa ya fedha, bali kwa moyo wenu wote. Msiwatawale kwa mabavu waliowekwa chini ya ulinzi wenu, bali muwe mfano kwa hilo kundi. Na wakati mchungaji mkuu atakapotokea, ninyi mtapokea taji ya utukufu isiyofifia.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mito Jimbo Katoliki Kayanga, Padre Renatus Ajuna, amewataka wazazi kuwa wachochezi wa mito kwa kuwalea vema watoto wao, kuwaelekeza mafundisho ya kanisa kwa kusali pamoja nao, pia kuwapeleka katika matukio mbalimbali ya kuhamasisha mito.
Ofisi ya Mito Jimbo Katoliki la Kayanga inayo furaha kubwa kwa siku ya leo kuona yule ambaye tumekuwa tukimlea leo amefikia daraja takatifu ya upadre. Tumshangilie kwa makofi. Kwetu ni faraja na jambo hili linatia nguvu kwamba kazi ya Mungu ambayo tunaifanya basi matunda yanaonekana. Na Mwenyezi Mungu ndiye anayetuita kuwa mapadre, akatupitisha mikononi mwa wateule wake ili watuandae na kutufikisha hapa tulipo.
Namshukuru sana Mhashamu Baba Askofu ambaye amefanya kazi hii kubwa ya kumpadirisha, lakini kwa malezi ambayo amempatia kwa kipindi kirefu zaidi ya miaka 10 akiwa ananolewa, anaandaliwa kufikia hapa alipo. Nashukuru sana mapadre ambao wanashirikiana bega kwa bega na Baba Askofu katika kulea mito. Nashukuru sana wazazi ambao ndio chimbuko la mito, na kwa siku ya leo ndio wamemtoa Padre Renovatus, wakaanza kumwandaa akiwa mdogo, wakamsindikiza kwa sala na mpaka leo hii anafikia daraja takatifu ya upadre. Nawashukuru wote, kila mmoja wetu, kila mtu ana mchango katika kulea mito. Basi tutambue jukumu hilo kwamba kazi ya kulea mito ni ya kila mmoja wetu. Kila mtu kuna nafasi na sehemu ambapo anawajibika kulea na kusindikiza mito. Mito inaanzia kwenye familia. Tunaomba sana wazazi tuanze kulea mapadre wakiwa bado wadogo, kwa kuonesha mfano kwenye familia, kusali, lakini vile vile kuombea na kuelekeza vijana wetu katika wito wa upadre. Kwa hiyo niwaombe sana, kijana anaanzia kwenye familia, kijana anaanzia kwenye jamii. Sisi tunawapata wakishakuwa wakubwa, kumbe sehemu kubwa ya malezi inafanywa na ninyi wanafamilia. Tuombe sana mtusaidie katika hilo, kuwalea vijana, kuwaelekeza wakiwa bado wadogo, kama watoto wadogo ambao wako hapa, hawajajali swala la njaa, hawajajali swala la jua na joto, wako hapa na hiki ambacho kinafanyika hapa kinaotesha mbegu ndani mwao. Ukiuliza mapadri wote hapa watakueleza namna gani walipata wito wa upadre. Ni kupitia matukio kama haya na wazazi kuwapeleka kwenye matukio kama haya, ndipo wakavutiwa na sauti ya Mungu ikaanza kusikika ndani mwao. Kwa hiyo tunaomba sana wazazi, wapelekeni watoto kanisani, wapelekeni sehemu za kulea mito.
Kwa hakika kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Shemasi Renovatus amepewa daraja takatifu ya upadre. Mara baada ya zawadi kuu, Padre Renovatus ametoa neno la shukurani pamoja na kutoa baraka mpya kwa watu wote.
Jimbo letu, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa wazazi wa padre mpya, waheshimiwa watawa, waheshimiwa mafrateli, waheshimiwa makatekista, waheshimiwa viongozi ya waka jimbo na parokia, waheshimiwa viongozi wa dini na serikali mlioko hapa, wapendwa sana wageni, waamini, ndugu jamaa na marafiki wote mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Omkama na wakunda, moyo usio na shukurani ukausha mema yote. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote anayonitendea katika maisha yangu na hasa kwa zawadi ya wito mtakatifu wa upadre. Napenda kuwashukuru wazazi wangu kwa malezi yao bora, kwa kuniombea, kwa kuwa makatekista wangu wakuu na wafadhili wangu pia. Asanteni sana. Mungu wetu aliye mwema aendelee kuwabariki. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwako Mhashamu Almachius Vincent Rweyongeza, askofu wa jimbo letu, kwa upendo wako wa kibaba, kwa kuendelea kunitegemeza, kunilea na kwa namna ya pekee kwa kulipokea ombi langu la kuomba kupewa daraja takatifu ya upadre na kwa kunipadirisha leo. Asante sana baba. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwenu mapadre wote wa jimbo la Kayanga kwa kushirikiana na baba askofu kunilea na kupalilia nia yangu ya kuwa padre na kwa kunipokea katika ulika wenu. Mababa mwakora muno. Shukrani zangu za dhati ziwaendee mapadre walezi, walimu, walezi wote walionilea na kunifadhili kuijongea altari ya Bwana. Kwa namna ya pekee nawapenda kuwashukuru mapadri Edwin kutoka jimbo la Ifakara na Padri Michael Sato kutoka jimbo la Bunda ambao wameweza kuungana nasi na kushiriki maadhimisho ya leo. Asanteni sana na karibuni sana. Nawashukuru sana watawa wa seminari na wageni wote mliofika kutoka sehemu mbalimbali kwa michango yenu mbalimbali ya sala na majitoleo yenu kwa ajili ya maandalizi ya siku ya leo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Napenda kuwashukuru sana waumini wote wa Jimbo Katoliki la Kayanga kwa kuendelea kuifadhili mito kwa njia ya sala na michango yenu. Asanteni sana na Mungu aendelee kuzibariki kazi za mikono yenu. Inyosha mikono yangu juu yenu, na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria mama wa Mungu na ya watakatifu Petro na Paulo mitume wa Kristo na ya watakatifu somo zenu na ya mtakatifu somo wangu na ya watakatifu wote wa Mungu, hekima ya Mungu iwaongoze, mfanikiwe katika shughuli zenu, na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima na milele.
Kutoka Jimbo Katoliki Kayanga, mimi ni Dativa Tuluungwa, mwakilishi wa Radio Maria Tanzania, Jimbo Katoliki Kayanga.